Lililo la thamani, lililo la thamani ndilo ambalo Mungu analitaka kwako. Kwa hiyo unaweza ukaandika lililo la thamani ndilo ambalo Mungu analitaka kwangu. Lile ambalo ni la thamani ndilo ambalo Mungu analitaka kwako. Na tutaenda kuangalia maandiko ya somo kwenye kile kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza na ule wa pili. Naomba, sina miwani, naomba msomaji mmoja anaweza akanisaidia kusoma. Hapa tutakuwa na mifano miwili kwa maana ya andiko ambalo tunaenda kulisoma, taona linahusika na Abrahamu na Mungu. Taona linahusika na Abrahamu na Mungu. Lakini andiko lingine ambalo nitahitaja baadaye kulingana na mtiririko wa somo utakavyokuwa kunaenda litakuwa linahusika na Daudi pamoja na makamanda wake. Hivi viwango vya kutoa katika kile kilicho cha thamani sana inategemea na kiwango cha kuumbika kwa Kristo ndani yako, kile kiwango ambacho unamjua Mungu na uweza wake ndani yako. Kutoa kile cha thamani, kilicho cha thamani kunategemea na kuumbika kwa Kristo ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, kile kiwango ambacho wewe unamjua Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Wewe unafikiri Daudi kumpiga Goliath, wewe unafikiri ile ya kumpiga Goliath, anayompiga Goliath ya kumuua, alishamuua kabla ya kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alishamuua, alitangulia kumuua Goliath kabla hajamuua katika ulimwengu wa mwili. Na ndiyo kitu nataka ukielewe kwenye hii kutoa kilicho cha thamani. Wale wapelelezi walioenda kupeleleza nchi ya Kanaani, waliotumwa kupeleleza, zile habari walizozileta, achana na Kalebu na Yoshua, wale wengine, na walitumwa watu ambao walikuwa ni viongozi. Soma Biblia yako. Hawakutumwa watu ambao ni washirika tu, waenda wakachukua yule pale yule pale. Walitumwa viongozi. Nini maana yake mpaka walitumwa viongozi? Kwamba walitumwa viongozi kwamba hawa angalau wana imani, wana viwango vikubwa vya imani. Wakajua hawa hata kama watakutana na jambo gumu kule wataliona jambo hili ni zito, lakini kwa sababu ya imani yao wataliona ni jepesi. Lakini habari zile walizozileta, walizowaambia, tumewaona Manefili, wale ambao walikuwa na nguvu sana, majitu. Lakini pia wenyeji wa nchi ile karibu wote ni watu wenye nguvu na ni warefu. Na isitoshe katika kupeleleza ikaonekana wanakula watu. Unafikiri zile habari zilikuwa za uongo? Soma Biblia yako. Zile taarifa zilikuwa za kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zilikuwa ni habari za kweli. Lakini Caleb na Yoshua wakasema ile nchi ni nzuri. Hata wao hawa ile nchi walijua ni nzuri. Maana pia katika kuja walikuja na watumwa. Ila sasa wakiangalia wale wenyeji wale wakula, wakasema hapana. Caleb na Yoshua wakasema hapana. Wale watu ni kweli ni majitu, Wanaonekana wana mili, wamepanda juu, ya maana ni warefu. Tumeona na wana wa Anaki ambao ni manefili, watu wa kutisha. Lakini Kalebu anasemaje? Anasema wale hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.